Hamna heshima sana. Mtu aitwa na mzazi wake, yeye ajikalia tu huko nyuma. Kuna kazi gani muhimu huko?
Nasemaje?
Kwa nini hujaenda shule?
Mada si mimi nikwambia nadaiwa na school fees, lakini mimi nilikwenda asubuhi mimi nikafukuzwa na mwalimu.
Si school fees mimi nimelipa jana saa 8, nilikuwa asubuhi wewe urauke uende shule.
Mimi nilikwenda asubuhi, mbona basi nifukuzwa mimi?
Mimi sikumpa headmaster pesa, alikuwa yuko, nimempa director. Basi kama hutaki kwenda shuleni, chukulia mitungi leo ukaniletee maji.
Mimi nilivyojua kuitwa kote kusomewa kote mimi najua kubeba maji. Mimi kibeba maji mada bana mimi nashikwa na alsa.
Zako hapa za kwa hutaki kuteka maji. Kateke maji haraka.
Mimi bana mada mimi siendi chota maji, mimi siendi chota maji.
Wanichelewesha kwanza, nataka kwenda kuwanjoa.
Musa, nini mbaya?
Nanyi nini nyinyi si majirani, mbona mtakuambea lakini?
Mbona mfanye hivyo mamako?
Msiniambie mimi bana.
Wapende sana watu ambaye Mungu amekupatia katika maisha yako, kwa kuwa ipo siku atawahitaji na kuwachukua na wataondoka na hawatorudi tena.
Sijawahi kuwakumbatia wazazi wangu na kuwaambia nawapenda. Sijawahi kuwaelezea hisia zangu, labda nina aibu. Lakini ukweli ni kwamba Mungu pekee ndiye ajuaye ni jinsi gani huwa nawaombea mema.
Mheshimu mamako, kwa maanake mamako ni mtu mmoja muhimu katika maisha yako.